Daniel Steven Mwihava, mkazi wa mkoa wa Iringa, manispaa ya Iringa, kata ya Mwangata, na hapa tulipo ni kitongoji cha Kisiwani. Mimi kama mkulima wa mahindi kwa muda mrefu tangu mwaka 1995 nimelima kwa muda mrefu kwa kutumia mbolea zingine ambazo nilikuwa nazitumia kwenye mazao haya ya mahindi. Mwaka 2017 baada ya kuelimishwa kupata elimu ya ubora wa mbolea, basi nikapata kuifahamu mbolea aina ya Yara. Kwa habari ya ubora wa mbolea hii ya kampuni inayozalishwa na kampuni ya Yara, basi nimepata manufaa makubwa sana. Nyuma nilikuwa nikitumia mbolea ambazo hazikuniletea manufaa kama ninayoyapata hivi sasa tangu nimeanza kutumia mbolea hizi za kampuni ya Yara. Nielezee tu kwamba huko nyuma nilikuwa napata kwa eka gunia 11, imezidi sana 12. Lakini baada ya kuanza kupata elimu ya mbolea ya kampuni ya Yara, mavuno yangu yamepanda kiwango cha juu sana. Kutoka gunia 11 mpaka 12 nilizokuwa napata, sasa nina uwezo wa kuvuna gunia 35 kwa eka moja. Shamba ambalo mnaliona nyuma yangu ni shamba ambalo nimetumia mbolea za kampuni ya Yara, na nimetumia Yara Otesha, alafu nimekuja kutumia pia Yara Vela Amidas. Mbolea hizi zimeniletea manufaa makubwa kama mnavyotazama nyuma yangu. Nimefanikiwa sana kupata mazao mazuri sana, na sasa hivi ninatamani kuendelea kutanua wigo wa kilimo. Nimejaribu kutafuta shamba, nimelipata huko Sadani ya Mafinga kama eka zaidi ya 50. Ninatarajia kupata mavuno makubwa sana. Huwezi kujikwamua kwenye umaskini bila kukubali kuelimishwa na wataalamu na kutumia mbolea iliyo bora kuliko mbolea zote, kama mbolea hii inayozalishwa na kampuni ya Yara. Ni miongoni mwa mbolea bora kabisa katika nchi yetu, ambapo kuna Yara Mira Otesha, kuna Yara Vela Amidas. Kwa hilo mtapata mafanikio makubwa. Na nilichokishangaa ni kwamba mbolea hii haiharibu ardhi, ila inarutubisha ardhi uendelee kupata mazao zaidi. Mungu awabariki.